Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewind. Jamanini, kila siku nawauliza, hii yetu ni serikali, ni sarakasi? Mimi maanake nashindwa kuelewa. Kweli tuliwapigia kura na kila siku mimi nazungumza, lakini you are making us to regret our decisions. Yani ni kama wale wamama wenye hawatumii family plan, alafu wanazaa, alafu wanasema, "Ah, tungejua." Mungejua, msingetombwa. Mumetombwa, mtazaa, mngetumia family planning as a precaution. Ndo kama sasa sisi wananchi hapa. Jana tumeitishwa mchango as Kenyans. As Kenyans tumeitishwa mchango, paybill imetolewa tuchangie watu wenye njaa, wenye kufa na njaa hapa nchini Kenya. Kuna places that are affected with drought. Drought, twaje hiyo hunger, malnutrition, watoto wako malnutrition wanakufa. So, sio shida, considering the fact sisi wenyewe maisha magumu siku hizi, saluni zenyewe hatuendi, mwaziona hizi nywele zilivyokaa, eh? Saluni hatuendi, mawigi hatushinda kununua, tuomba mawigi ya bure. Yani tumekuwa, yani tuko tuko tu sisi, we are surviving by the day. Yani ukiamka wavuta pumzi, ah, thank God. Hata ukikosa hicho chakula pia washukuru. Lakini sasa sisi tulivyokandamizwa, kisha sisi tutoe michango. Paybill namba hiyo hapo mumetolewa juzi tu, juzi, jana, si juzi, jana. Alafu leo kwaambiwa kutatolewa 300,000 kwenye skuli moja wanaofanya mtihani wa KCPE. Na walimu wao watapewa 100,000. Hii serikali, huyu huyu deputy president wetu ndio aliosema mambo ya kufanyiwa nini, michango ya watu wenye kufa na njaa. Huyu huyu ndo yuenda kutoa 400,000 kwa ujumla, 400,000 kusaidia, kufanya bash, si kusaidia, kufanya bash ya watoto wa skuli moja ambao wamemaliza mtihani. Jamanini, please make it make sense to me, 'cause it's not making sense to me at all. Yani, sijaelewa, sijafahamu. Wakati mwezi uliopita, ni mwezi uliopita ama mwezi gani, serikali yetu ya Kenya ilipeleka aid ya chakula Somalia. Aid ya chakula ndani ya Kenya for the same people that walked miles to go and vote for you people. Hakuna hiyo aid, lakini ndege za kupeleka chakula Somalia ziko. I don't, yani mi sielewi. Mi sielewi. You guys help me understand. Yani tunawacha zile issues muhimu, tunafata issues ambazo si muhimu, kama haya mambo ya club ya juzi. Hii mambo ya kufunga club, sikatai, club kweli zina kelele, zatusumbua, zatukoroga. Club, kuna watu wamesema churches pia kuna zile zenye ziko na fujo, usiku wa pili huwezi hata kulala. Muliona mapolisi walivyoshukishwa? Lakini hizi robbery zote zafanyika hii Nairobi, mpaka wanawake kurepiwa, mpaka yule mdem mwenye alivuliwa nguo. Mwakumbuka ile time yule mdem alivuliwa nguo? No action was taken. No action was taken. Wangapi wameuliwa hapa town? Broad daylight. Broad daylight. Mumeona mapolisi wakishukishwa? Is it that our lives don't matter, ama hii kufunga club ni personal benefits zenyu wenyewe, ama ni vipi? Hatuelewi. Hatuelewi. I'm not here to support any club since I'm not an owner of a club, but please help us understand. Help us understand. Kuna watoto wangapi wame lose their lives kwa sababu ya hizi robberies? How many parents wamezika watoto sababu ya hizi robberies ziko town? But apparently, they are not important issues for our government to tackle right now. Our important issues ni clubs. Important issues ni hii skuli moja ifanyiwe bash na walimu wao wapewe 100,000. Aya, schools all over Kenya wamefanya mtihani. Is it fair to the kids that ni hii skuli moja tu wamekuwa endorsed by the vice president? He, hata tungevotia walimu wa kindergarten, haki ya Mungu. Walimu wa kindergarten, they make more sense wakiimba manyimbo zao, wakidance na watoto, they make more sense than this government. It's sad. It's sad. I don't know, but ni yani, unajua ilikuwa ni, for me it's a comedy before, but right now it's not even funny anymore.
It's not funny.